Guswa sana kwenye hiki kipengele cha mwishoni hiki cha sadaka. Watu wengi hawajui, lakini na ni kitu ambacho kimekuja hapa hapa, nisikupanga hata kuongea. Yaani mara zote sadaka kumbe ndo inayofunga na kufungua msimu wa mtu wa maisha.
Unaposema kufunga na kufungua msimu, mtu ana msimu?
Yeah, of course. Nikupe tu, unajua, my God, Mungu ananipeleka wapi mimi? Unajua, kwa mfano tunazungumza kuna miula shuleni. Kuna ule tunasoma kuanzia mwezi wa kwanza mpaka watatu tunafunga. Tunasoma kuanzia watatu hadi wa sita tunafunga. Tunasoma wa sita hadi wa tisa tunafunga. Sasa hivi watu wamefunga muhula huu hapa wa 12, mwezi wa 12.
Wanafungua Januari.
Maana yake wanafungua Januari. Umeona? Na angalia kinachotokea. Kuna namna ambavyo wanafungua na kuna namna ambavyo wanafunga.
Yeah.
Umeona? Wanafunga kwa mitihani, kinachowarudisha tena shuleni ni matokeo.
Wanafunga kwa mitihani?
Kinachowafungisha shule ni mitihani. Na kinachowarudisha shuleni ni matokeo.
Ni matokeo.
Kwa hiyo kama kuna muamini yupo, kinachofanya afunge muhula wake wa kwanza, amini muhula wa maisha yake. Kwa maana tunavyosema, tunavyo exchange majira kutoka 2021 kwenda 2022. Kinachofunga majira ya mtu ni sadaka yake.
Okay.
Na kinachofungua majira ya mtu ni sadaka yake. Na ndio maana sasa hivi kuna watu wako busy. Watu wamerudi, watu wameenda wanapojua kwenda. They are busy, wamefunga biashara na kila kitu. Kwa sababu gani? Wanajua huu ni msimu wa kufunga majira. Na kuna procedure they have to do ili waweze kufunga majira ya kwao.
Kuna watu kiimani wamejifunga mahali.
Wamejifunga mahali kabisa.
Muda wa kufunga majira.
Muda wa kufunga majira. Sijui umeelewa hapo.
Na watakuja kufungua.
Na watakuja kufungua majira. Lakini angalia at the back, kilichokuwepo nyuma yao ni sadaka. Atachinja ng'ombe, atachinja mbuzi. Nilikuwa nawaambia watu principle ni ile ile, sema inatumika wapi? Bro, iPhone ni ile ile. Kuna mtu ana macho moja, kuna mtu ana macho mawili, kuna mtu ana macho matatu. End of the day tunasema this is iPhone.
Okay.
Kanuni ni ile ile ya sadaka. Sema tu inategemea inatolewa wapi.
Imetolewa wapi?
Iko pride wapi? Je, ni katika ufalme wa giza ama ni katika ufalme wa nuru?
Kuna watu wamefunga biashara, kuna mahali wamepeleka sadaka.
Wamepeleka sadaka. Kuna mtu amepeleka, Inategemea umepeleka wapi.
Idepend tu wewe umepeleka wapi.
Kuna watu wamefunga biashara sasa hivi, wamepeleka pato la mwaka mzima kwenye mizimu. Kuna watu wamefunga biashara sasa hivi, wamechinja ng'ombe na ng'ombe na ng'ombe ili wakifungua msimu wa biashara Januari uende vizuri. Mtakatifu wa Bwana.
Wewe umepeleka wapi?
Mimi madhabahuni.
Msikilizaji naye ajiulize.
Lazima ajiulize msikilizaji kwamba okay, tunafunga majira na tunafungua majira, sadaka yake kwa Bwana ni ipi? Unajua, nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikamwambia tuna miss na tunakosa kilichopo ndani ya sadaka kwa sababu ya fundisho ama mafundisho machache ambayo yalikuja yakaharibu hata mlengo wa sadaka.
Sawa, tutarudi hapo.
Okay.
Acha nipitie ujumbe kidogo. Msikilizaji, na kukumbusha namba ya kutuma ujumbe ni 0